Usihuzunike ndugu yangu, hayo ndo maisha. Mungu kampenda zaidi na ndio maana akamchukua yeye. Kwa hiyo usihuzunike, mwachie tu Mungu.
Mama Chichi rafiki yangu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini kilichotokea. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua nilikuwa na lengo la kuua panya. Panya wamejaa kibao ndani, lakini
Mimi najua rafiki yangu kama huwezi kufanya hivyo, lakini tu nimemiss Chichi wangu.
usiseme hivyo, utafanya tuanze kulia upya, kwa sababu mwenyewe unajua sijapata mtoto muda mrefu. Na Chichi ndo alikuwa faraja yangu. Mwenyewe naumia kwa sababu mwenyewe ni muda mrefu sijapata mtoto. Tena Chichi wako ambaye nilikuwa nategemea kama faraja naye ndo ameondoka.
Haina shida, yameshapita. Haina shida. Mimi nashukuru tu kwa kuwa bado tuko pamoja. Chichi ameamua kuniacha peke yangu.
Rafiki yangu usiseme hivyo jamani.
Chichi wangu mimi.
Nashindwa hata nilieje mimi jamani.
Habari zenu.
Salama.
Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Afande Michael kutoka kituo cha kati. Tupo hapa kwa tukio la mauaji lililotokea katika familia hii. Kwa upelelezi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, inaeleza kuwa tukio la mauaji lililotokea hapa, kwa uchunguzi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, inaonyesha kuwa marehemu aliwekewa sumu kwenye chakula. Hivyo ni vipimo vya kidaktari, kitaalamu tunaita postmortem. Sasa basi, kwa upelelezi huo tumejiridhisha kama askari, tupo hapa kwa ajili ya kumkamata alohusika na tukio hili. Anaitwa Chipo. Sijui ni yupi kati yenu hapa. Tunaomba toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kutokomeza matukio haya ya kiuhalifu yanayotokea kwenye swala zima la mauaji.
Baba, baba,
Naam.
samahani mara moja.
Hey, maskari tena?
Bila kupoteza muda, bila shaka wewe ndo mzazi wa familia hii. Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Afande Michael kutoka kituo cha kati. Tupo hapa kwa ajili ya tukio la mauaji lililotokea katika familia yako. Kwa uchunguzi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, imebaini kuwa marehemu aliyefariki aliwekewa sumu kwenye chakula. Hayo ni majibu ya kidaktari, kitaalam tunaita postmortem. Sasa basi, sisi kama askari tumejiridhisha katika upelelezi wetu, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumkamata anayeshukiwa kwa kufanya mauaji haya katika binti wako watatu. Na huyo binti sio mwingine, anaitwa Chipo, katika hawa mabinti wako watatu.
Baba, mimi sijaua kweli.
Okay, bila shaka huyu ndio Chipo. Askari,
Ndio.
Sijaua mimi,
kamata huyu.
Lakini hajafanya makusudi.
sijaua. Mimi sijaua.
Usifundishe polisi kufanya kazi yao.
Baba, mimi sijaua baba.
Kamata huyu.
Baba, hapana, mimi
Lakini hakufanya makusudi.
Kamata tuondoke.
sijaua. Baba,
Kwa maelezo sahihi utakuja kituoni.
Chipo kutaka kumuua mwanangu, baba, Chipo hajataka kumuua mwanangu.
Naomba mnisikilize wanangu. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize.
Baba, tumekuja wakati tena akachukuliwa.
Sawa wanangu.
Mimi baba najua Chipo hawezi kumuua mwanangu, Chipo hawezi kumuua, msaidie.
Mimi mwenyewe najua roho inaniuma sana. Najua wanangu. Jeshi la polisi ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo tutafuatilia.
Mama hivyo kamkaa, wewe nyamaza. Baba yuko wapi? Mimi sijui. We tucheze tu.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Mama, si njaa inatuuma.
Mimi ni house girl wenu au mimi ni baba yenu eh? Nasemaje? Naomba mnyanyuke hapo sasa hivi, muende mkaoshe vyombo, mfanye na usafi wa ndani sasa hivi, mmesikia? Mimi sio house girl wenu hapa, wala baba yenu hakuniajiri mimi niwafanyie kazi. Mnanielewa vizuri? Sasa naenda dukani, nikirudi nataka nyumba yangu iwe safi. Sijui mnanielewa? Nyanyukeni haraka mwende huko. Sasa hivi mwende. Uone visura vyao vile kama sijazaa mimi.
Dada, mbona leo hatujaenda shule? Mama katuambia tuoshe vyombo. Usihofu, tuoshe tu. Mama akitukuta tujaosha vyombo atatupiga.
Nyinyi vitoto. Mimi nimekaa kule nasubiria vyombo, nyinyi baba tu mnacheza cheza hivi, mna akili kwani nyinyi?
Mama, mbona hatujaenda shule?
Alafu wewe mtoto wewe una mdomo sana. Alafu naomba usinipange.
Hey, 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 hey. Wanangu hamjambo? Marhaba. Hivi shemeji yangu mimi nataka nikuulize swali moja.
Uliza.
Kwa hiyo watoto nafikia hatua sasa hivi ndio wanafanyisha kazi wanazofanya hapa, si ndio? Hivi mama gani wewe? Eh? Mama hata huruma wewe huna watoto zako kweli? Yaani nafikia hatua ni watoto hawa kama anaishi na mama wa kambo. Eh? Haukuwa na uchungu wa miezi 9 umeweka tumboni, mama aina gani wewe? Hivyo una akili kweli wewe?
Hapo hapo. Ukiona mimi watoto na wanyanyasa wachukue ukaishi nao, au nenda kule makaburini, nenda kamfufue baba yao ambaye haje kuishi nao, maana mimi nawatesa.
Astaghfirullah. Hivyo una akili gani? Mbona uko kama mchawi wewe? Eh? Leo kwa juma ngapi? Eti wanangu, kwa nini hamjaenda shule?
Mama kakataza tusiende shule.
Ah, ameambia msiende shule mfanye hizi kazi za nyumbani. Ah, hivyo una akili kweli wewe? Mbona mtu ajabu wewe? Kwani vikosa kusoma wewe unataka kufikia watoto nao usisome hao. Mbona uko mjinga sana? Hebu mwanangu njooni hapa. Njooni mwanangu. Mbona uko na tabia mbaya mbaya tu? Njoo mwanangu. Twendeni. Mwacheni na babake.
Una lolote na wewe kusoma utakuwa wewe. Tu umesoma ungekuwa waziri wa maji saizi upo tu mtaani unazurura zurura. Alafu usikupendi kama nini lione vile ilivyo. Ovyo baya. Nataka nipangie mimi maisha hii vipi ili?
Kwa hiyo ndugu yangu. Bana hebu mpatie juisi hapo kidogo. Kijana wangu. Mbili ndugu yangu. Mbili. Kwa mwanangu hiyo. Mwanangu hiyo. Hapa sasa wanangu, safi. Usipate shida, mimi baba yenu nipo. Si umeelewa vizuri? Ukipata matatizo yote mtaniambia mimi baba yenu. Kwa mama anawatesa nini? Naelewa tesa. Lakini mtakuwa nakuja nyumbani mara kwa mara kuwatazama. Na natakiwa muhakikishe mnaenda shule. Sawa Chipu? Sawa, umeelewa? Eh. Bwana, shukrani sana. Asante sana. Haya wanangu, sasa twendeni nyumbani.
Shemeji, hebu njoo kwanza shemeji, hebu rudi kwanza hapo.
Niache.
Rudi kwanza shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mbona wewe mambo unayofanya unakuwa mambo unakuwa unafanya mambo hivi kwa nini wewe unakuwa hata huruma huna wewe?
Naomba unisikilize vizuri, umesikia? Nakwambiaje ndio unaondoka. Wewe si uliniambia mimi siwezi kulea watoto, si ndio? Wewe unaweza. Sasa kaa watoto wako uwalee mwenyewe. Kama ikishindikana nenda kule makaburini, nenda kamfufue ndugu yako, mlee watoto wenu hao.
Hivi wewe mwanamke una akili gani wewe? Shemeji, hata huruma huna kweli? Watoto zako hao umeweka tumboni miezi 9, inafikia tu unawaacha.
Mimi mama yao, wewe mjomba wao. Wewe si baba yao vile vile. Kaa ulee watoto zako hao. Wewe mbona unalazimisha sana vipi kwani?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yako utapata shida sana na dunia itakufunza. Wewe unaona ulichokifanya kwamba unaona kiko sawa kwako, utapata shida sana, labda bado hujitambui.
Alafu na wasiwasi wewe umemtoa kafara ndugu yako. Sio bure wewe. Maana naona unalazimisha baki baki baki, watu walikuwa wamemtoa kafara ndugu yako wewe.
Kwa haya unayoyafanya, malipo yako duniani.
Sawa.
Wewe unaona ulichofanya swala sawa kwako, malipo yako duniani, wala hakuna tatizo lolote.
Nakwambiaje sawa, mimi naogopa malipo duniani, mimi naogopa. Unanionaje kwanza?
Hivi waone watoto zako hivi?
Mama usiondoke.
Afu kituko wewe nitakuja mwenye nikinyonge maso la mwisho.
Wewe, hebu mwache mtoto huyo. Wewe una akili gani wewe?
Ndio naondoka sasa, tabaki mwenye na watoto wako.
Wewe mchawi nini?
Napita kwa babani natongozwa vizuri. Kwa elimu ndio huu.
Mwangalie mtoto kilioni yake.
Unachanganya changanya mimi unahamia kuchanganyikiwa. Wewe vipi wewe? Ndio niko pembeni. Basi kupendwa mzee.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi nataka kuuliza kitu. Hivi hapa tunapokaa sasa hivi tumepanga au umepanunua?
Oh. Wanangu, kwanza naweza kusema samanini sana. Nafikiri toka tuhamie hapa hatujakaa kuzungumza kama tulivyoweza kuzungumza sasa hivi au kuuliza hili swali uliweza kuuliza wewe. Wanangu, kiufupi kwamba marehemu kakangu alikuwa na nyumba hizi mbili. Ya hapa bondeni na ile kule juu. Sema ya ile kule juu ilipitiwa na changamoto moja, kwa sababu pale eneo letu tulilokaa ni eneo la barabara, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya utanuzi ya barabara yale. Kwa kwenye vipimo vyao serikali ikaonekana sisi tumeingia. Kwa ile nyumba kule ikabomolewa kwa ajili ya njia. Kwa hiyo ndio maana tukahamia huku. Kwa hiyo hapa hatujapanga. Hapa ni nyumbani kwetu au nyumbani kwenu. Nyumba pia ya baba yenu. Sawa?
Sawa baba.
Kwa hiyo hapa tuko nyumbani kabisa. Sawa Chipo?
Sawa baba.
Sawa, umenielewa? Hiyo muwe na amani kabisa, wala msiwe na wasiwasi kabisa. Sawa. Watoto wana maswali hao. Sasa hivi naona wamekuwa wameshaanza maswali sasa. Fanya kitu hamna shida. Kitu kidogo sana hivi. Shida.
Chichi mwanangu,
Be mama.
kuna jambo mimi nataka nikwambie binti yangu. Maisha yetu nadhani wewe mwenyewe unayaona na unayajua.
Ndio.
Maisha yetu sio ya kuhadisiwa wala ya kuelezewa. Wewe ni binti yangu na mimi ndo rafiki yako. Yaani hata kama shuleni wewe una marafiki, ila mimi ndo rafiki yako wa kweli. Soma. Elimu ndo kitu pekee kitakachokuja kutukomboa sisi. Wewe nadhani maisha yetu unayaona, tunalala hivi, ndani kama nje, nje kama ndani. Soma mwanangu. Mimi mama yako niliambiwa nisome, sikusikia, nikaendekeza ujinga, nikapata mimba yako. Mimi nimekuzaa nikiwa mdogo sana, nikiwa niko shule. Soma.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini mama, shuleni wamesema walimu hivi utoe hela za mitihani na viatu vyangu vishaanza kuisha.
Sawa, haina shida, nitajaribu kuja kuongea na mwalimu tuone tunafanyaje, lakini hali yetu mwenyewe si unaiona, tunalalia uji kama hivyo, cha maana hakuna.
Na hiyo
Hapa yenyewe nawaza hata sijui mchana tunakula nini, sijui niende huko bondeni kuangalia mchicha na sijui kama nitapata, maana jana nimeenda kuomba. Soma mwanangu. Asije mwanaume wakakudanganya eti kwamba wewe ni mzuri. Uzuri wako naujua mimi mama yako. Sawa mwanangu? Yaani asije mtu akakudanganya. Wanaume ni waongo. Mimi mama yako nilidanganywa hivyo hivyo. Nilikuzaa nikiwa mdogo. Yaani hata wewe hivyo unavyojiona ni mkubwa. Mimi nilikuzaa nikiwa mdogo na wakanitelekeza nikabaki, niliteseka sana ukiwa mdogo mwanangu. Chonde binti yangu, asije mtu akakudanganya. Hakuna mwanaume atakaye kupenda wewe sasa hivi. We bado mdogo, wewe unatakiwa ukazane na kusoma tu, ndio kitu pekee kitakachokuja kutukomboa. Unanielewa? Lakini
Nimekuelewa mama.
jitahidi mwanangu, nilindie heshima na kutegemea. Napambana na wewe mwenyewe unaniona napambana. Naenda kufua huko kwenye nyumba za watu, nafanya usafi, naenda bondeni kule, naenda kulimia michicha ya watu, ili mradi we usome. Mimi sitaki we uishi kama nilivyoishi mimi. Soma, soma chichi wangu. Na kutegemea mama yako. Unanijua, yaani unavyoniona ndo hivi hivi. Sina msaada, sina nini, sina nini. Ni mimi na wewe. Nikilala ni wewe, nikiamka ni wewe. Napambana kwa ajili yako. Sawa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, endelea kuosha hivyo vyombo. Nguo za shule ulifua?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo shoga yangu. Hebu vua kwanza hicho chovaa mkononi. Haya.
Mimi nataka naomba hela ya shule.
Ngoja niangalie, sijui jana talibaki shilingi ngapi.
Sawa mama, mimi naenda shule.
Sawa, usome sawa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya.
Mama, lakini nakumbuka jana tatu jana tumelala bila kula.
Sawa binti yangu, usijali. Leo nitajitahidi, nitapambana, ukirudi utakuta chakula. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi naenda shule.
Haya mama, masomo mema. Alafu ile hela mitihani nitapambana, kesho utaenda nayo. Mwambie mwalimu akuvumilie kwa leo tu, ila kesho utafanya mtihani. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya. Haya mama, masomo mema eh?
Haya mama, kwaheri.
Haya sawa.
Chato.
Ndio mkuu.
Cholo.
Ndio mkuu.
Hamo.
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa leo kwa ajili ya kazi maalum. Leo tuna operesheni kubwa sana. Sisi tukiwa kama maaskari, kama jeshi la polisi, tulikula kiapo kulinda raia na mali zao. Sasa basi, kwa kusema haya machache, tunatakiwa sisi tutawanyike. Tuingie mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, vibanda kwa vipukutila vile vya kujificha vita vya kiuni. Leo lazima tuhakikishe ili swala la uhalifu tunalidhibiti na tunawakamata wote wanaofanya uhalifu katika mitaa yetu. Kwa kitendo hicho, tukiwa kama jeshi la polisi ambayo tumekula kiapo kuilinda nchi yetu, hatutakuwa tayari kuona vijana wadogo wanafanya matukio afu lawama zije kwetu sisi kama jeshi la polisi. Sasa basi, hapa leo tuna operesheni kubwa sana. Ina maana itachukua kutwa nzima. Kwa hiyo sitegemei leo mtaniangusha katika hii kazi. Na ndio maana mpaka mkoani nimeingia kwenye hili jambo kwamba liko serious. Sasa basi, kwa kusema haya machache, ningependa tutawanyike twende sehemu ya tukio bila kuchelewa. Afande?
Ndio mkuu.
Afande?
Ndio mkuu.
Twende kwenye kazi.
Vipi hapo? Wa vipi lile tambo la jana vipi? Umepiga shilingi ngapi lile?
Lile yani tena tu hapo.
Au sio? Sio mwanangu, mlizingua sana. Kuna mchumba jana amepita na naonyesha wao mkamateni yule mnazingua. Hizo pigo sizipendi, tusirudie tena kama hivyo. Kwa hapa mchongo moja kwa moja. Au vipi? Hiki kama hivyo. Sawa eh? Vipi kicharusha au wapi? Maana sikielewi. Cha Arusha. Sio kama amenipiga. Unaelewa eh? Pigo zangu. Mkileta mama na wazingua. Au sio?
Jana mtachungulia chungulia. Sababu unaweza kuona oh, afande, oh, kamata.
Kwa mwanangu wao hapa mwanangu.
Kamata. Kamata, hapo, kamata. Kamata hao. Kamata hao, kamata. Kamata, kamata. Msiwaache mseme, kamata hao. Msiwaache, kamata hao vijana. Afande. Afande hao msiwaache, kamata hawa. Nyinyi vipi? Bwana, wale watu wanakimbia balaa. Usiniambie unakimbia balaa wewe. Wewe kama askari kazi yako nini? Umekaa jeshini wewe. Wewe unapata mafunzo. Cholo. Ndio mkuu. Vipi? Nini hiki kinatokea? Hamo.
Ndio mkuu.
Nyinyi mko watatu. Kweli? Sikilizeni. Kwa uzembe mliofanya tutamalizana kituoni. Nifuateni kituoni.
Chichi.
Yeah.
Bado nasoma tu.
Ndio.
Sasa kinachofanya mpaka leo endelea kusoma nini?
Mimi napenda shule na ndio maana nasoma. Na cha pili nimsaidie mama yangu.
We naye. Kwa hiyo mambo usiposoma ndo mamako hawezi kumsaidia. Unaweza usisome na mamako kamsaidia vile vile. Umeona mimi hapa mwenzio? Mimi sisomi na mamangu anamsaidia vizuri na hela nazo. Sasa kwa hiyo nakupa ushauri. Njoo kwenye kundi letu, kwenye group letu, tupo wengi. Tunafanya kazi sehemu hii moja. Ya unafanya kazi hela hapo hapo chapu, hakuna kulaza. Kazi hela.
Mimi siwezi nikaacha shule. Na ndio maana hata mimi naye tukua marafiki. Kwa sababu ya hivyo hivyo. Wewe kama umeacha shule wewe.
Hii sasa mambo ya urafiki na hapa naingilia na nini? Mimi nakwambia michongo ya pesa, unaniambia mambo ya urafiki. Kwa mimi nataka urafiki na wewe.
Kwa heri bwana, maana unaongea vitu vya
Hii muone kwanza na sketi yake ilipopauka. Eti shule.
Kama mama.
Mara za shule.
Nzuri, si za kwako naendelea.
Ah, mimi nimeshinda salama sijui mwanangu.
Nimeshinda vizuri.
Haya, nenda ndani kabadilishe nguo, kuna chakula pale ulete tule.
Sawa. Mama, leo nimefurahi, umepika ubwa na maharage.
Si unajua tena mwanangu, kikipatikana kula, kikikosekana basi tena.
Sawa. Chakula kitamu.
Unajua mamako sina baya. Alafu nataka niende kule na rafiki yangu nilisoma naye muda mrefu kweli yani. Wakati ndio mimi nimepata mimba yako nilivyoacha shule, yeye nilimwacha anaendelea na masomo. Nataka nijaribu kwenda kumwangalia, maana namba yake yenyewe sina. Kama nitampata, nijaribu kumwomba msaada kwanza. Unajua mambo yenyewe magumu haya.
Sawa.
Karibu.
Maraba. Dada wewe, maana sasa hivi huu mwezi unakata. Kila siku baba na anataka kodi yake, haumwelewi, haumsikii. Yaani mpaka sasa hivi baba hataki hata kukuelewa. Kama hivyo tuachie chumba, tafuta sehemu nyingine.
Lakini sio kwamba sijasema sitalipa, nitalipa, lakini naomba tu mnivumilie kidogo.
Tumeshakuchoka, siwezi nikafanya hivyo. Kwanza tulikupa mwezi mmoja. Oh, nisubiri tarehe 28 utaleta. Haya, tukakupa tena baada ya wiki. Tukakupa oh, nisubirieni tarehe 15 nitakupa. Haya, leo vipi?
Sasa kesho tu jamani, naombeni nipe hata mwezi tu, mimi nitawapa hiyo hela yenu. Mwezi mmoja tu mimi unanitoa.
Haiwezekani, ndio hivyo. Yaani kati ya mawili, kesho nikija. Kati ya au chumba iko ukiache wazi. La sivyo mimi na wewe hatuelewani.
Lakini sasa kesho tu
Hapana, sina maongezi tena.
Oh.
Mama, tunafanyaje sasa? Wewe mwenyewe umejionea hali ilivyokuwa ngumu. Na hata kama tukifukuzwa hapa, tutaenda kukaa wapi mama yangu?
Yaani hata sielewi binti yangu. Yaani naona kila siku afadhali ya jana. Yaani unavyoniona hapa nimechanganyikiwa. Sijui hata nafanyaje.
Lakini mama, bosi ulisema na rafiki yako.
Ni kweli.
Mimi nachokushauri, nenda kwa huyo rafiki yako, kamuombe, labda anaweza akatusaidia kuliko kukaa hapa kwenye mateso. Hata mwenyewe nishachoka, sema tu ndo najikaza.
Ni kweli, lakini labda tu nikajaribu, maana si nilikwambia namba yake nimeipoteza. Ngoja niende nikajaribu, labda naweza nikamkuta. Na nikimkuta nimuombe msaada, nikimkosa nijue jinsi ya kufanya, maana sielewi. Mwaka huu ni wangu, nimeumbuka mimi mama Chichi.
Sawa mama,
Usilie mwanangu.
mimi siwezi nikalia.
Mungu yupo na sisi, tutashinda tu hii vita. Ngoja niende.
Dada samani, nakuomba mama. Kama nakujua hivi. Wewe si senyorita? Mimi Chipo.
Hey, Chipo!
Jamani wewe.
Chipo, jamani!
Jamani. Siku nyingi.
Nzuri, sijui wewe.
Yaani toka umeacha shule maskini ukapata mimba ndio umekuwa hivi. Yaani umechakaa rafiki yangu. Kilikukuta nini?
Story ni ndefu Chipo. Kwanza nashukuru tu kukutana na wewe. Yaani nashukuru sana ndugu yangu.
Hebu ngoja kwanza. Huyo mwanaume kwanza yuko wapi? Yaani ilikuwaje kuwaje baada ya kukupa mimba?
Yaani baada pale nilipojulikana kama ni mjamzito, nikamfuata nikamwambia kama mimi ni mjamzito.
Mwanaume alinikataa na kuhama kabisa, akaniacha peke yangu.
Wewe.
Nikarudi nyumbani kuambia wazazi wangu, babangu si unamkumbuka alivyokuwaga mkali vile.
Nisimjue tena.
Nimemwambia babangu amenifukuza. Kwa hiyo nilitokea pale niliishi maisha magumu sana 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 ambayo sijawahi kutegemea kama nitakuja kuishi maisha kama yale.
Jamani wanaume wabaya.
Chipo, nina historia ndefu sana rafiki yangu. Yaani nimemlea mtoto wangu tokea mimba mpaka sasa hivi nina binti mkubwa sana.
Kwa hiyo hawajakusaidia chochote mpaka leo.
Sina msaada wote ndugu yangu, ninapambana mwenyewe. Na hapa unavyoniona nina mengi Chipo, yani nina mengi. Nashukuru kukutana na wewe.
Kwa hiyo katika kipindi chote hicho umelea mtoto wako peke yako.
Peke yangu mpaka sasa hivi nina binti mkubwa sana.
Wenyewe wanaume hawa.
Nilikuwa naenda hivi kuna nyumba yenu, nilikuwa naenda kukuangalia, maana kwenye simu nakutafuta sikupati, haupatikani.
Pale tulihama ndugu yangu, si unajua tena. Babangu alijenga eneo ambalo la nini? La serikali, akahamishwa. Kwa hiyo tumehama, hata ungekuja usingetukuta.
Mungu ni mkubwa.
Nafurahi kwa sababu tumekutana hapa rafiki yangu, ni miaka mingi, hakijaribika kitu.
Yaani umependeza, haki ya Mungu, umekuwa mrembo
Kweli? Unajiona kawaida tu.
kweli.
Okay, sio gesi, unaonekana umechoka. Tutaongozana tuende nyumbani, maana nilikuwa naenda hivi. Naona hata hii safari yako ni gaidi, tuelekee huko nyumbani. Ukapapajua hata nyumbani kwetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Amna, usinipigie magoti bana. Jali, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Haya, twende.
Basi sawa jamani.
Yaani muda. Sasa mwanao atakuwa amekuwa mkubwa kweli.
Mama kabisa, binti mkubwa.
Ni hatari huyo mtoto. Karibu.
Asante.
Sawa jamani. Hata kutandika mdogo wangu hivi kweli jamani.
Mbona leo nimejitahidi.
Karibu mwana rafiki yangu.
Habari.
Mbona kuja na mgeni na usemi? Salama, shikamoo. Karibu kae.
Mara. Asante.
Jamani, siwepo amka. Kaa hapo juu bana. Kaa hata usijali, jisikie uko huru kabisa.
Asante sana. Asante.
Umeshindaje basi?
Salama, vipi kwa
Ni salama tu. Baba yuko wapi?
Ndani upo ndani.
Baba. Baba.
Naam.
Njoo mara moja.
Unakuja na mgeni hata hujaniambia.
Yaani ndio hivyo rafiki. Sasa hiki tena. Wewe kuelekeza mara ngapi jamani? Unajua hapa ni sebuleni wewe.
Kimedondoka hata sijaona.
Hebu shika huko.
Marhaba binti yangu, jambo?
Jambo sio ni.
Namshukuru Mungu. Karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo baba.
Umeshindaje baba?
Salama, habari ya mizunguko?
Salama. Baba.
Naam.
Yule ni rafiki yangu, anaitwa Senyorita, nimesoma naye sekondari. Wakati nimetoka hapa nimetembea tembea huko, nimekutana naye njiani, bahati nzuri. Amenielezea changamoto yake kidogo, nikaona sio shida kuja kupajua nyumbani.
Kwanza mwanangu Chipo, kabla hujaendelea, ile sura sio ngeni. Wewe sio mtoto wa mzee Muhawe wewe?
Baba ni mimi.
Baba, una kumbukumbu?
Nakumbuka mkubwa. Habari ya masiku.
Salama baba, sijui wewe unaendeleaje.
Tunamshukuru Mungu. Habari za nyumbani?
Za nyumbani nzuri tu.
Karibu sana binti yangu.
Asante sana baba, asante sana.
Naona sasa hivi bwana hawa bwana amekuwa, unajua toka marehemu kakangu aniachie hawa tokea bado wako wadogo. Ndio maana hata sasa umekuja umekuta tayari mimama sasa.
Kweli.
Umeona Chipo sasa tayari kishakuwa mdada huyo.
Nimeona, yaani huyo mdogo ndo nilimsahau kabisa.
Ah, Sara. Sara naye mdada sasa.
Ndiyo, salimwacha mdogo.
Alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo mwanangu bwana wewe karibu sana
Asante sana baba.
nyumbani hapa, wala usio na wasiwasi.
Sara.
Abe dada.
Yule ni rafiki yangu kama nilivyosema, anaitwa Senyorita, nimesoma naye. Senyorita, utatumia kinywaji gani?
Be.
Mimi maji tu, si unaona jua ilivyokuwa kali.
Jamani, maji.
Kweli.
Haya, Sara, kamchukulia mgeni maji. Nani, sinyorita maji.
Samani ya moto ya baridi. Moto tu mdogo wangu. Chukulia.
Na uandae vizuri kwa hiyo nakujua wewe, usije ukanitia aibu hapa.
Jamani dada.
Haya.
Senyorita.
Abe baba.
Mwanangu, maisha yanasemaje?
Kiukweli maisha baba ni magumu sana. Magumu maana hata safari yangu ya kutoka kule kumtafuta Chipo ni kwamba nilikuwa naomba ndugu yangu nisaidie. Nina maisha magumu. Yaani nina historia ndefu sana babangu.
Jali. Kikubwa umefika hapa hata usijali. Hata kupiga magoti mdogo wangu. Ndio nimekufundisha hivyo.
Asante. Dada na jamani.
Unajiendekeza sana mwanangu.
Yaani hata apigi magoti baba binti yako. Amesimama huyo kalongo na huo urefu sasa.
Asante sana. Inatosha, inatosha. Asante. Karibu. Ila dada na wewe.
Ah, sio vipi?
Yaani baba, kama hivyo nilivyokuambia kwamba nilikuwa namtafuta Chipo ili mradi aweze kunisaidia.
Naam.
Nina maisha magumu sana babangu. Yaani kama hivi unavyoniona, sina msaada wa mtu yoyote. Niko peke yangu na maisha ya mjini kama unavyoyajua, kulipa kodi, kumsomesha mtoto, na maisha magumu sana babangu. Yaani sijawahi kupata msaada. Tokea nimepata mimba ya yule binti yangu, mwanaume alikuja kuikataa ile mimba. Na nilivyotoka pale kwenda nyumbani, wewe mwenyewe unamjua babangu alivyokuwaga mkali, kuwaelezea hali halisi ilivyokuwa, walinifukuza.
Sawa.
Hakuna mtu aliokuwa ananitaka nyumbani. Kwa hiyo tokea pale nilianza kuishi maisha magumu sana babangu. Maisha magumu ambayo hayafai hata kuhadisia. Kwa hiyo nikaanza kuuza mboga nikiwa na mimba, kuhangaika, kuhangaika. Nikapata mtu akanisaidia japo kidogo, ila pia nilikuwa namshukuru mpaka nikajifungua mtoto wangu. Toka pale nikaendelea na safari ya kupambana, nikawa kule bondeni nalimalima mchicha, naenda nafua kwenye nyumba za watu, nikaanza kumsomesha yule mtoto.
Ndio.
Lakini mpaka hapa nilipofikia yamenifika. Mwenye nyumba amenifuata ananiambia anataka niondoke. Nitaenda wapi mimi na nina binti? Bora ningekuwa peke yangu, ningesema naweza kulala hata kwenye vibanda. Na mtoto wa kike, nitaenda wapi? Na yule mtoto anahitaji kusoma. Ndio maana nikaamua bora nimtafute Chipo at least anipe msaada. Na maisha magumu babangu, yani nina maisha magumu. Hapa nilipo nimemwacha nyumbani mtoto, sijui mimi kesho yani kesho yangu itakuwaje. Maana mwenye nyumba anataka nirudishe nyumba yake.
Sasa binti yangu Senyorita,
Beba.
kwanza limekuwa jambo la hekima sana ulipokuja kukutana na rafiki yako huyu ndugu yako kukuleta hapa nyumbani. Pia matatizo ulioniambia nimeyasikia. Kwa hiyo cha kufanya wewe nenda nyumbani kamchukue mjukuu wangu uje tuishi hapa.
Baba. Asante sana baba. Mungu akuzidishie baba yangu. Yaani nashukuru sana. Yaani sijui hata nikupe nini kwa huu msaada ambao umenijalia.
Wala usiwe na wasiwasi, hapa nyumbani kidogo kikubwa tutakula wote.
Chipo. Asante sana rafiki yangu.
Hamna bana, usijali kwanza ina hata haja ya kupiga magoti. Hebu simama ukae bana.
Kakae Senyorita hapa nyumbani, wala sina shida, utakaa na ndugu zako hawa hapa, kidogo kikubwa tutakula wote.
Asante sana baba.
Ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo sasa Senyorita, nakuacha na ndugu zako hapa, mimi ngoja nikapumzike. Jisikie uko nyumbani, yaani hapa nyumbani kwako, chochote unachoweza kujisikia kusema sema, na uwezo nitakusaidia. Hata mtoto kuhusiana mambo ya shule umeshindwa kuniambia mimi, utamfikishia taarifa ndugu zako hawa, kila kitu kitaenda sawa hapa nyumbani.
Asante sana.
Sawa mwanangu? Chipo ndugu yako huyo, Sala ndugu yako, mkae naye kwa upendo, sawa?
Be.
Mshikamane naye kwa lolote lile, msimtenge, sio yeye, sio mtoto wake. Na pia nakumbuka vijana wangu, usijawalea katika maadili mabaya, sawa?
Sawa baba, ndio shaka kusikia.
Haya, nipo ndani hapa napumzika kidogo.
Haya, sawa.
Ya, Senyorita, karibu mwanangu.
Be baba. Asante sana baba.
Sawa binti yangu, sijali. Haya.
Sasa Chipo, mi naona nisichelewe, ngoja niende nikamfuate mtoto.
Sawa, akamchukue lakini hautapotea.
Napakumbuka.
Haya, utatukuta hapa.
Aya, sawa. Nakuja.
Haya, karibu, usijali.
Aya.
Sitaki kaka na babako.
Jamani, nimependa kunizoea kwenye hii nyumba.
Ah, kaa hapo. Maana najua ukitoka sasa hivi kurudi jioni. Unaenda pitia pitia kwenye vitu vyako. Na kujua vizuri mdogo wako. Hey.
Sawa mama.
Marahaba, vipi?
Poa, mimi nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule, umepigana?
Hapana.
Shida ni nini?
Ada bado mama haijatimia, hela za mtihani hujalipa, vifaa vya shule havijakamilika. Si unaona mama, socks sijapata socks.
Mungu wangu. Sasa hapa mwanangu tunafanyaje jamani? Ndo chichi wangu jamani, wamekufukuza shule. Inafanyaje?
Mama usilie.
Oh.
Kwani mama, baba yuko wapi?
Achana nayo mambo ya babako. Mi lakini sina kulea mama yako vizuri.
Ndiyo. Kwani mama, baba alikuwa anaishi wapi?
Ni stori ndefu mwanangu. Tena nayo, ngoja mi nipambane tujue tunafanya nini. Sawa binti yangu eh? Usilie binti yangu, mama yupo kwa ajili yako, sawa? Nakupenda eh? Sasa mwanangu, ngoja mi niende hivi nikaangalie matembele tule hata jioni, sawa?
Mama.
Usilie binti yangu, sawa? Narudi.
Haya.
Usilie.
Sara. Sara. Njoo nje, afu njoo na viti. Kumbe na wewe una kiti.
Je, navyo viwili.
Ah, hicho mimi sitaki bana.
Nakujua. Vikiti wako
Hiki ndo changu hiki.
sijui nifunge mlango maana nje.
Alichonisichaga babangu. Hebu kaa kwanza hapo.
Wewe tena, sio unajipya gani?
Wewe unapenda masiara wewe. Wewe. Hebu acha kuchati, nimekuita hapa nina jambo la maana. Nisikilize.
Niambie ndugu yangu.
Mimi kuna kitu hapa nimekifikiria. Kwa sababu sawa, ba mdogo ni mtu amekuwa ametulea sisi toka mama yetu ametutelekeza na toka baba amefariki. Lakini kwa sasa tushakuwa wakubwa, tunaweza tukajiendesha wenyewe. Au wewe unaonaje?
Naweza nikasema ni sawa, ila kwa upande mwingine naweza nikasema sio sawa, sababu dadangu huyu ba mdogo toka mama yetu ametutelekeza, baba yetu amefariki, yeye ndo ametuangalia mpaka sasa hivi tumekuwa wakubwa, tunajielewa. Kwa hiyo sisi hapa cha kufanya kama ndugu, sawa, tujaribu kufuatilia kitu kimoja kimoja kama tulivyoanza kufuatilia juzi kuhusu nyumba, sawa.
Kwa hiyo tuendelee kufuatilia hivyo kimoja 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 kimoja.
Hebu kwanza subiri. Wao uone kama kuna wageni au? Yaani bora dada nilivyokukuta. Kuwa nayo pate yako. Ehe. We dada. Unakumbuka mara mwisho nilikwambia nini?
Lakini ni
Hey, hakuna cha lakini. Yaani kabisa umerelax eti nimeomba muda kidogo. Dada nisikilize. Nakupa wiki tena ya mwisho. Sijui unanielewa? Sio nitolea macho. Nakupa wiki ya mwisho. Yaani ya wiki tu. Nakuja natoa mabegi yenu niachie chumba hicho. Umenyelewa dada?
Sasa mimi nitaenda wapi?
He, utaenda wapi? Mimi sielewi, mimi sijui. Kwani wewe mjini hapa mgeni? Eti kabisa umekaa unatetea huruma na mwanao wewe. Sitaki kuelewa hivyo.
Ni stili basi hata kidogo ndugu yangu.
Sitaki kuelewa. Yaani ndio hivyo, baada ya wiki nakuja hapa. Sitaki maelezo wewe yote.
Ah, Mungu wewe.
Moja. Tukija kujua kipi kimekaa, yani kila kitu kimekaa sawa, tunaweza tukachukua maamuzi. Ila kwa sasa hivi tumwache kwanza ili tujue kila kitu kiundani. Kwa ushauri wangu, yani hivyo mimi ndo nimeona, sijajua kwa wewe umeamuaje.
Kwenye swala la mali, kwa sababu unaona kama juzi tumemuuliza kwamba hii nyumba ni ya nani, akatuonyesha kwamba nyumba ni ya nani, ni ya baba yetu. Mimi nimefikiria sasa hivi tushakuwa wakubwa, tunaweza tukajiendesha wenyewe. Mimi kama dada, kwa sababu mimi ni mkubwa, naweza nikasimamia mali zetu zikawa sawa, naye enda akajitafutie mji wake, sio lazima akae na sisi kila siku. Kwa ni kama baadaye kuna kitu kitakuja kutokea hapa ambacho ni cha hatari sana mbele yetu.
Sasa kama ndio hivyo, tuendelee kujua kila kitu kimekuwaje, baba ameachaje hivi nini hivyo.
Basi sawa, mimi na hilo tu basi, sina lingine.
Naona wengine. Basi sawa, mimi niko ndani. Basi mimi naingia ndani. Sio mwenzangu kuna nani?
Shika na simu kana kichaji, maana ishaisha.
Shaanza mambo yako.
Na loko isipeleke.
Sawa.
Hapa nabidi kutumia akili. Tukicheza vibaya utakosa vyote. Hapana, siwezi kukubali. Acha hapo tutajue nini. Wewe umenifungia.
Mama, lakini si ulisema na rafiki yako?
Yaani mwanangu, hata sijui tunafanyaje. Nilienda kumwangalia nikaambiwa pale wamehama muda mrefu na kwenye simu hata hapatikani. Sijui hata tunafanyaje. Mungu wangu. He Mungu, mbona umenisusia peke yangu mama Chichi, mimi nazalilika.
Mama,
Tenda wapi Chichi mwanangu, tenda wapi? Mimi nitakupeleka wapi wewe?
mama, usilie, ukilia na mimi utaniliza.
Nitakupeleka wapi mwanangu, wewe bado mdogo.
Mama, kwani una ndugu zako?
Chichi mwanangu, Chichi mwanangu, mimi sina ndugu. Yaani mimi ndugu yangu ni wewe. Ndio maana siku zote tupo wawili tu hapa. Nitakupeleka wapi mwanangu? Wewe bado mdogo, mimi nitakupeleka wapi? Mbona naumbuka mimi jamani? Oh.
Mama, usiseme hivyo, namkufuru Mungu.
Sasa tunafanyaje mwanangu? Nadhani mimi nitakupeleka wapi wewe Chichi wangu, mimi nitakupeleka wapi?
Mama, usilie, mama, nyamaza.
Mungu ametuachia peke yetu.
Hapana mama, usiseme hivyo.
Wewe binti yangu. Nyamaza mama, nyamaza, nitapambana kwa ajili yako mwanangu, sawa?
Mama,
Nyamaza mwanangu, mimi ni mama, nipo kwa ajili yako, nitaendelea kupambana siku zote, sawa binti yangu?
mama,
Ah, nyamaza, usilie, sawa?
mama.
Mama atapambana kwa ajili yako, sawa? Ah, twende ndani, twende ndani.
Be.
Uende ukachukue mafuta tuje tupike.
Shilingi ngapi?
Kipimo kimoja tu. Tuje tupike.
Haya.
Usikawie sasa, si unajua chap chap mwenyewe jana hatujala.
Wa. Chumba vipi hapo? Du.
Nipite.
Upite wapi?
Mimi nipite.
Wewe, rudi hapa. Upite uende wapi wewe? Uende wapi? Upite uende wapi?
Sogea bwana, mimi nipite.
Tulia wewe, upite kwenda wapi? Hi, wewe vipi wewe?
Mimi nimetumwa.
Hi? Eti umetumwa hizo habari za kuniambia za kutumwa usiniambie hata mimi. Mimi sielewi mazingira. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nimekaa mwezi mzima sijapata vitu vyangu. Kwa hiyo kama vipi tunzetu kanipe utamu.
Bwana, mimi sikuelewi, tuanze tuende wapi? Sogea bwana, mimi nipite huko.
Hi, sasa upite wapi? Wewe shambani usiniambie vitu kama hivyo. Unasemaje wewe? Wewe kipochi manyoya nini wewe? Oa. Fanya maelekezo.
Maelekezo gani? Mimi sikuelewi, mimi nimetumwa. Sogea bwana.
Babu wewe usiniambie vitu kama hivi, nisogee nini wewe una watoto wewe.
Toe nini wakati mimi nimetumwa? Mimi sitaki, umesikia?
Utakula taka.
Hey, katupa chupa kaenda kucheza. Ngoja nimkute. Mpaka hela. Mpaka hela. Mbona tumbo linanikata? Kutana nini? Chichi! Chichi! Mungu wangu mwanangu. Nini kimekukuta tena mwanangu? Ah, tumbo la uzazi linanicheza. Nini mama kimekukuta?
Mama ananiumiza.
Kisa nini mimi Mungu nimekufanyia mbona unanieleleza hivi? Majaribu ulionipa ni mazito. Kaka, naomba nisaidie mwanangu. Sijui nini mtu mwanamkuta mwanangu amefanyia hivi.
Tusaidie, maisha yetu magumu.
Binti yangu ni mdogo sana. Naomba tumpeleke hospitali kaka. Nyamaza binti yangu, utakuwa sawa. Pole sana binti yangu, ni jambo la muda tu, utakaa sawa. Kwani ilikuwaje? Maana mimi sielewi chochote hapa.
Na ulivyonituma kule, Nilipopita njia kule bondeni, nikutana na huyo mkaka kavaa kipensi cha kijani na shati jekundu na kofia jekundu. Akawa amenisimamisha njiani, lakini mimi nilikuwa nakataa. Sura lake vibaya fulani. Alivyonisimamisha akaniambiaje, huko unaelekea wapi? Kaambia nimetumwa. Akaniambia hivi, mimi nataka. Kaambia hivi unataka nini? Akaniambia vitamu. Akanikamata akaniweka kwenye bega. Mimi nikawa nampiga hivi. Nilijitahidi lakini alinishinda nguvu. Akaniingiza mjumbani. Akaniingiza mjumbani akanifanyia vitendo kama hivyo.
Pole sana mwanangu, sawa? Utakaa sawa tu, ni jambo la muda hilo. Utakaa sawa. Lakini mwanangu, hili jambo mimi siwezi kukubali likakaa hivi hivi. Hapo unaponiona nishaenda polisi na najua kwa utawala huu wa Mama Samia hili jambo haliwezi kukaa kimya. Lazima sheria itafuata mkondo wake. Lazima huyu mtu afikishwe kituoni. Yaani siwezi kukubali aendelee kukaa uraiani aharibu watoto wengine wa watu. Pole sana binti yangu, sawa?
Kwani mama, babangu yupoje?
Achana na baba yako mwanangu, wewe upo na mimi. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mungu hawezi kumpitisha mtu katika mtihani ambao yeye hawezi kuuvuka. Mimi naamini huu ni mtihani Mungu anatupitisha ili mradi tujifunze na tujue mbele kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo usijali kuhusu baba yako, sawa mwanangu? Mimi nipo hapa mamako, utakaa sawa wewe, nitapambana, maisha mengine itaendelea na tutakuwa matajiri, sawa eh?
Mama, lakini usiniache.
Mimi siwezi kukuacha mwanangu, wewe ndo rafiki yangu kipenzi uliobaki. Sina mtu mwingine ambaye namtegemea, sina ndugu, sina rafiki. Ni wewe tu binti yangu, nakupenda sana mwanangu. Siwezi kukuacha mamako, muda wote nipo na wewe.
Afande?
Ndio mkuu.
Afande?
Ndio mkuu.
Afande?
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa, kuna tukio moja lilitokea jana. Mida ya saa 10 kuna mama moja alikuja kutoa taarifa pale kituoni kwamba mtoto wake amebakwa. Sasa basi, sisi kama askari tumekula kiapo kuitumikia jeshi la polisi. Tumepewa dhamana kubwa na wananchi kulinda mali zao na uhai wao. Sasa basi, ikiwa sisi kama maaskari wa jeshi la polisi na kwa utawala huu wa Mama Samia Suluhu, tuhakikishe hatutaacha mhalifu anatoka katika mikono yetu. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Sasa leo ni siku ambayo tunatakiwa tutoke sisi sote kwa pamoja tukamkamate aliyofanya tukio hilo. Huyo kijana ni mrefu wastani, ni mweusi, amevaa t-shirt nyekundu. Sasa lazima tukariri kwanza uso, huenda kama nguo. Ila kama ibadilisha nguo, tutamkariri kwenye nguo. Ana t-shirt nyekundu, ana mzula mwekundu na chini amevaa pensi ya kijani. Sisi tukiwa kama jeshi la polisi tumekula kiapo kuitumikia nchi yetu, kulinda raia na mali zake. Tuhakikishe kila anayefanya uhalifu tunamtia mbaroni na kufuata sheria zote za nchi zinavyosema. Sasa basi, kwa kusema haya machache, sasa hizi inatakiwa tutoke hapa twende tukamsake popote alipo ili tumtie mbaroni. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Naomba twende tukalifanya hilo zoezi haraka sana. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Okay, twende kazini.
Hapo hamna chochote ambacho kitaharibika. Mimi mwenyewe si unajua nimekuja kufika pamoja na wewe.
Ikataa sikatai.
Sio?
Ah. Fresh wangu. Elimu ya maskani hapa. Kubwa. Kama unavyoiona.
Mpo chini ya ulinzi kwanza.
Oh, tulia.
Tulia.
Kwanza umekamatwa na askari, alafu unatumia.
Tulia. Tulia. Nyie nini nyie? Oa.
Kwanza huu ni udhibitisho tosha.
Oa, tulia wewe.
Huu ni udhibitisho
Oa, nimefanya nini?
Yaani lazima hawa watu, huyu lazima leo akamatwe.
Oa, nimefanya nini? Nimefanya nini? Hapo nimekuja maskani nyie nani hapa?
Tulia wewe.
Nimekuja maskani.
Tulia wewe.
Ngoja. Hiyo simu inaita. Afande chafu ni simu. Ndio afande.
Halo boss.
Oa.
Yule mtumiwa nimemkamata maeneo ya bondeni hapa, naomba ufike chap.
Eh?
Aha. Sawa, tunafika sasa hivi.
Tulia. Bondeni wako chimba mchanga huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Oa, tulia, oa, tulia, tulia. Oa, tulia.
Wamemkamata huko mtaa wa pili hapo tupeke.
Tulia wewe, kaa chini wewe, tulia wewe.
Maskani vipi nyinyi?
Tulia wewe.
Ni shambani. Mimi oa maskani kwangu hapa, hamfanyi chochote hata.
Unaweza uishi. Wewe.
Oa, oa.
Naomba tusikilize, tutakuumiza.
Oa, mimi siwajui. Oa, tulia, mimi siwajui.
Tulia.
Oa, mimi siwajui. Oa. Sasa mimi sipendi kama hizo mwanangu, kwa maskani kwetu hapa.
Tulia.
Oa, tulia.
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 Ndio huyu huyu.
Ndio huyu.
Ndio huyu. Si ndio maana mavazi yake? Ndio yeye. Kamata huyu.
Fanyaje mimi?
We,
Tulia.
Fanyaje?
tulia.
Inuka.
Sikiliza.
Gani?
Unatuhumiwa kwa kosa la ubakaji. Jana mida ya saa 10 alasiri wewe ulimbaka msichana mwenye miaka 16. Kwa katiba ya Tanzania, kuanzia sasa wewe ni mhalifu, na kwa maelezo zaidi utatoa kituoni. Askari, kamata huyu tuondoke. Kamata tuondoke.
Sijabaka, sijabaka.
Kamata tuondoke.
Wewe unabishana na askari?
Sijabaka.
Shika.
Sijabaka. Bako kwa bako.
Ngoja tupike hapa tule. Alafu kuna sehemu niende kule bondeni nikaangalia hiyo minyonyo nije nichemshe pale kukani.
Hodi. Karibu.
Nani? Hata sijui mwenzangu, sisi na wageni tangulia. Sio madeni haya. Karibu. Karibu.
Asante. Habari.
Salama, karibu tu.
Nimekuja naona kimya. Kwa maana nimemtuma mwanangu. Naona kimya, sielewelewi inakuwaje.
Amna, nilimwambia tu anivumilie kidogo, maana kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa, ila nitampa.
We dada, naona una utani. Kwenye wiki mbili hapana. Nishakuvumilia. Yaani kiukweli nishakuvumilia sana. Nishakuvumilia. Umenifanya hadi leo nimeacha kazi zangu leo. Nimeacha kazi zangu nimekuja kufuatilia hiyo pesa. Kwa maana mtoto wangu kila nikimtuma unampa Kiswahili, oh, mwambie mama sijui wiki ijayo, mwambie mama ansubiri sijui siku mbili, hizo siku mbili mpaka leo. Kwa hiyo mimi binafsi tu nimechoka, ndio maana nimekufuata hapa nije nijue ninapata chumba changu au ninapata pesa yangu.
Mama, mi sifanyi makusudi, ni hali tu ime.
Hapana, hapana. Hapana, nishavumilia sana.
Mama, basi naomba nistiri hata kidogo. Sasa mi nitaenda wapi?
Yaani kwenye kukustiri hapo dada ndo hapana. Kama unaona umeshindwa kuishi mjini, urudi kwenu kijijini uende ukalime. Maisha ya mjini yashakushinda. Si wenyewe hizi nyumba ni biashara. Sio kwamba za mchezo mchezo, ni biashara. Ndio maana tukajenga. Urudi kijijini ukalime.
Mama,
Nishavumilia sana.
basi sawa, naomba unipe hata wiki mbili tu.
Yaani kiungwana nitakachokifanya nakupa siku hii, siku moja, yani siku ya leo. Ina maana nitakapokuja hapa mara ya pili nahitaji chumba changu. Yaani sitaki masiala.
Kwa hiyo ujipange kabisa, ujue kwamba ni ujio wangu huu, ninachotaka mimi ni chumba changu, sitaki kingine tena.
Najua, lakini mimi nina shida, nina tatizo kubwa limenikuta.
Ndo kama ukiona huwezi kuishi hapa mjini, urudi kijijini, uende ukalime huko kijijini.
Sasa mimi nitaenda wapi ndugu yangu?
Nimemaliza.
Ah, Mungu wangu. Mbona majaribu kila siku haya jamani?
Mama, kwani kuna nini? Mbona nilikuwa nasikia makelele?
Mwanangu, nimechoka. Unamkumbuka yule mdada aliyokuwa anakujaga anatudai hela ya kodi? Huyu ndo mama yake. Na hapa katupa leo tu, kesho tunatakiwa tuondoke. Tunaenda wapi?
Mama, wewe si ulisema umeenda kwa rafiki yako. Huyo rafiki yako ulikutana naye au?
Alafu nilisahau kukwambia. Kweli nilikutana naye. Ila subiri tuone itakuwaje, maana mimi hata sielewi. Yaani hapa naona mwili wangu wote umekufa ganzi. Mpaka tumbo linaniuma. Yaani nikifikiria na wewe unavyoumwa, yaani ndo nazidi kuchanganyikiwa.
Je, mama, tukifukuzwa na rafiki yako tusipomwona, je, tutaenda wapi?
Chicho mwanangu, hayo ni mambo ya kumuomba Mungu tu. Mi naona Mungu hawezi kutupitisha tena kwenye mtihani mgumu. Lazima asimame katikati yetu, sawa? Haya, twende huko jikoni.
Njoo njoo. Basi kwanza hata hiyo shikamoo yako sitaki, nimeitikia basi tu. Huyo mamako yuko wapi? Naomba niitie. Maana niletea masiala huyo mamako. Mwite, mwambie afanye haraka, niko hapa nje namsubiri. Ufanye haraka umo ndani bibie utoke. Haya, ndo nimeshakuja mwenyewe. Hiyo siku iliyowadia dada nimekuja. Wala sihitaji karibu, ndo nimefuata changu hivyo. Ehe, ndo nimekuja hivyo, nimefuata changu. Yaani sihitaji hata cha lakini, ninachotaka nipe chumba changu muondoke, na ndo nimekuja kuchukua chumba changu hivyo.
Lakini nilikuomba tu univumilie kidogo.
Hakuna hata cha lakini, yaani kama kukuvumilia nishakuvumilia, nimechoka. Kwa hiyo ndio hivyo, nimefuata changu, siwahitaji tena hapa kwenye nyumba yangu. Nahitaji kuingiza mpangaji mwingine mpya, shawachoka. Maana nilikupa usiku mmoja tu, jioni nikajua utaniletea hiyo hela yangu. Mpaka sasa hivi kimya.
Tupe hata siku mbili.
Hapana, hapana, hapana. Sihitaji kuwapa tena hiyo siku moja. Sihitaji. Nishawachoka, nishawavumilia sana.
Hebu nistiri.
Mtajua wenyewe mtakapoenda. Mimi naombeni tu muondoke, mtajua wenyewe mtakapoenda. Sijui, yani sijui mtakapoenda. Sasa mnipishe, mnipishe.
Sasa mbona subiri tu.
Hamna cha subiri. Tokeni, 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 tokeni. Mwende, mwende, mwende. Mwende na mabegi yenu.
Sasa sisi tutaenda wapi? Lakini
Mimi sijui, mwende. Mlipokuja mjini mlikuwa mnategemea mje mkae kwenye nyumba yangu. Eh? Mlipokuja mjini mlikuwa mnategemea mje mkae kwenye nyumba yangu ndio mjistiri. Mwende, hapana, sihitaji watu, sihitaji watu. Mwende, mwende, mwende. Mwende.
Jamani, karibuni. Huyu ndo baba, ndo mwanao.
Karibuni jamani.
Tumefanana nyinyi. Karibuni jamani, kweni uhuru, mjisikie mpo nyumbani.
Sawa.
Baba.
Unaitika beba wewe mara ngapi unakwambia sitaki hapa mtu akae?
Mwambie wewe baba, mwenyewe nikwambia mbishi kama nini.
Una adabu siku hizi eh?
Hapana baba, nimejisahau.
Au umekuwa? Sitaki upumbavu.
Sawa, karibu.
Mwanangu. Marhaba, jambo. Marhaba, jambo mjukuu wangu. Karibuni sana. Sasa mwanangu, tokea siku ile nilikwambia nenda akamchukua mjukuu wangu mje muishi hapa. Ndio leo mnakuja jamani?
Yaani sio kwamba nilikuwa sitaki kuja tokea vile siku ile nilivyokuwa nimetoka hapa, ila kuna michongo nilikuwa nimeweka sawa na pale mwenye nyumba yangu nilikuwa nimemwomba muda kidogo, nikajua naweza nikafanikisha na mambo mengine tu yakaendelea. Lakini sasa mambo yakaingiliana, mwanangu akabakwa.
We. Astaghfirullah.
Chichi kabakwa?
Ah, jamani binadamu wabaya. Hapana. Yaani umembaka huyu?
Hebu ngoja kwanza. Ilikuwa kwaje?
Yaani baba, Mungu akitaka kukupa mitihani, basi anakupa mitihani kweli kweli.
Sio kwa mitihani hiyo.
Alirudi shule, kuna siku alirudi shule akaniambia, mama, mimi shule nimestopishwa kwa sababu kuna vigezo mimi sina. Nikamwambia basi sawa mwanangu, utapambana, utapata hiyo hela, utaenda shule. Sasa tukawa tu tupo nyumbani, nikamtuma dukani, nikamwambia enda dukani kanunue mafuta ili tuje tupike.
Ulikuwa ni usiku au?
Mchana tu. Sasa nimekaa naona mtoto arudi, na sio kawaida. Huyu mtoto anachelewa kurudi, mwanangu mimi hana marafiki. Mtoto amekutwa na nini? Itabidi sasa nianze mdogo mdogo na njia, nikamwangalie mtoto njiani. Mbona anachelewa kurudi? Nafika njiani nakutana na viatu. Mbona ana hizi tabia? Imekuwaje anaacha viatu yeye mwenyewe hayupo? Nasogea mbele nakutana na chupa ya mafuta.
Toba.
Mara nakutana na hela. Sasa pale ndo tumbo likanikata, yani nini hiki? Mara nasikia sauti mtoto analia, ananung'unika. Ndo nikaanza kuita, naangalia hivi kwenye mjumba. Mungu wangu.
Pole.
Siamini mtoto ni anatoka na damu.
Sema hivyo, yaani unavyoongea hivyo ndo mimi nachanganyikiwa.
Mungu akiamua kukupa majaribu anakupa majaribu kweli kweli.
Poleni jamani kwa hayo mazito.
Basi asante. Akatokea tu pale mpita njia, nikamwomba nisaidie kumpeleka mtoto hospitali, tukampeleka hospitali. Si haba, japo ana maumivu lakini kidogo anaendelea vizuri. Sile mama.
Siri mjukuu wangu, pole.
Pole Chichi. Pole.
Basi tumekaa nyumbani sasa. Hali yenyewe kama unajua vile kile kidogo ambacho nilikipata mtoto kupeleka hospitali. Mwenye nyumba akaja, hakutaka kunielewa maana ni muda mrefu. Akanifukuza, ndo nikawa sina kimbilio tena. Kimbilio langu pekee ndo ilikuwa limebaki ni hapa.
Changu. Kwanza naweza kusema kwanza pole sana matatizo. Na haya yote matatizo tumeumbwa binadamu sio wanyama. Ila cha kumshukuru Mungu tu kama sasa hivi anaendelea vizuri. Sawa eh? Mimi kama niliweza kuambia mwanzo, rafiki yako huyu yupo hapa, mdogo wake yupo hapa. Sawa? Kwa hiyo ukaribie sana, uje tuishi hapa na utaishi hapa na mtoto ataenda shule, wala usiwe na tatizo lile lolote lile. Sawa mwanangu? Mjukuu wangu hapa nyumbani.
Ndio.
Karibia sana hapa nyumbani Chichi, sawa eh? Kuna lolote utamwambia dada yako mkubwa, utamwambia dada yako mdogo, pia mi babako nipo, tutashirikiana wote. Mama Chichi, nafikiri umenielewa. Ukaribie sana nyumbani hapa. Kuwa huru kabisa. Sawa sawa. Hebu Nani basi akapumzike.
Twende tu mkapumzike, nikaonyesha chumba cha kupumzika, mbadilishe hata nguo.
Subiri nisaidie mizigo.
Kuna beba wewe? Bora hata ukibeba. Utaweza kubeba vyote, vingine nikusaidie jamani. Huyu hujifanya Rashidi Matumla huyu.
Mbona nichukulia poa?
Asante sana. Twendeni mkapumzike.
Aya baba, si tuko ndani.
Sawa sawa, mkapumzike wanangu.
Aya.
Chichi? Chichi? Njoo mjukuu wangu. Hebu kaa hapa kwanza. Chichi mjukuu wangu, nimekuita hapa nilikuwa nataka nijue changamoto zako wewe kuhusu shule. Sababu naona uko tu hapa nyumbani, shule ndo kama hivi uendi. Kwa hiyo nataka nijue changamoto gani ambazo unazipitia nazo kuhusu mambo ya shule.
Changamoto zilizonikuta mpaka nikafukuzwa shule, moja ilikuwa nilikuwa sina viatu vya shule, cha pili soksi zilikuwa zimeisha, ada nilikuwa bado sijalipa, na vile vile hela za mitihani nilikuwa sifikishi kwa wakati, ndio maana walimu wakaamua kunifukuza shule.
Kwa hiyo ni hilo tu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ni mahitaji tu yale ya shule na ada. Shule unaipenda mjukuu wangu?
Ndiyo,
Toka moyoni kabisa?
ndiyo.
Basi usijali mjukuu wangu. Mimi nitafuatilia ili zoezi kila kitu leo. Tamkabidhi pesa mama yako, ataenda kukuchukulia vifaa, sawa eh? Na kule shule kila kitu kitapatikana ili uanze tena kurudi kwenda shule.
Sawa babu, nimekuelewa.
Sawa mjukuu wangu?
Ndiyo.
Kazana kusoma, elimu pekee ndio itakayokufanya wewe umsaidie mama yako na mimi hata mimi babu yako. Kwa kazana na shule. Sawa mjukuu wangu? Usiniangushe. Pindi utakapoenda ukirudi shule nataka niangalie madaftari yako, niangalie maendeleo yako.
Sawa.
Sawa eh? Kwani mama yupo? Yupo mamako? Haya, kamuite mama, mwambie aje.
Ndiyo.
Baba.
Njoo mama Chichi. Nilikuwa na mjukuu wangu Chichi hapa, nilimuita. Nilikuwa namuulizia kuhusu swala la changamoto au kwa mambo ya shuleni. Kwa bahati nzuri tukazungumza mambo mengi. Ameniambia changamoto zake zote. Sawa eh? Kwa hiyo maana kusema hivi, mimi nitakurekebishia kila kitu kuhusu swala la mtoto, vifaa vyake na changamoto za kule shule, kwa sababu vitu vyote nilishanifahamisha na vijua. Kwa hiyo baadaye nitakukabidhi kila kitu, utaenda kule shule, utamaliza kila kitu ili mtoto afanyeje, arudi shule mwanangu.
Asante sana baba, asante sana. Mungu yaani akuzidishie pale unapopungukiwa babangu.
Usijali mwanangu, hamna, usijali.
Asante sana.
Usijali mwanangu.
Yaani msaada ulionipa ni mkubwa sana baba.
Na ndio maana nikakwambia mama Chichi, hapa nyumbani tutaishi wote kwa kushirikiana. Kikubwa kidogo nilicho nacho tutasaidiana wote.
Nashukuru sana babangu. Yaani sina hata cha kuongea kiukweli. Mungu tu akuzidishie.
Chichi, kazana na shule kama nilivyokuambia mjukuu wangu.
Chichi, mwambie babu asante.
Asante baba.
Tushaongea sana na mjukuu wangu, wala hakuna shida aina yoyote mama Chichi. Kwa hiyo mimi nilikuitia hilo tu, mwende tu mkaendelee na shughuli zenu.
Basi asante sana baba. Chichi, twende ndani kwa jiandae ndani.
Be?
Naona kwa sasa na watoto wameshaanza kukengeuka tayari, kwa sababu Naona ameshaanza kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na swala la mali za wazazi wao. Sasa kwangu hii tayari ni losi kubwa sana na vita. Sasa kama ni vita, mimi hapa sina changu hapa kwa ujumla. Kwa hiyo napaswa nijipange kisawa sawa kukabiliana nao hao. Kukabiliana nao vipi? Kuna jambo nitakiwa nilifanye kubwa sana, na hilo nitakaloweza kulifanya ndio litanisaidia mimi kuendelea kuishi hapa, lakini nisipofanya hivi nitaumbuka.